Shosho yangu before adungwe sindano alikuwa anaona ametibiwa. Wangefake hata heri wamdunge maji bro, bila kutoa simu na kuingia Google ama ChatGPT. Ulikuwa unapewa hiyo dose within 2 days unaanza kusikia nafuu. These days bro, they call themselves doctors in town. Unaingia hosi hivi, especially this private hospitals ziko mtaani mtaani hizo. In old days tukienda kwa hosi, daktari anaandika vitu zako chini, anaandika chini, anaandika chini, anakutuma nayo lab, unapima kitu fulani fulani. Huyu unamweleza naye anachukua simu bro, anaingia Google. Since AI ikuje, wanaingia ChatGPT direct. Sasa unamwandikia symptoms, badala yeye afuate vitu alifunzwa class, chenye unamwambia ndo anaandika kwa ChatGPT.
Si niandike hapa na alafu niende ninunue dawa.
And that's the reason why we are having a problem of misdiagnosis.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Bro, kuna kitu tumekuwa tukiongea na hii kitu nataka tuiangalie serious.
Yes man.
Nataka uniambie because you've lived in the two generations.
Yeah man.
You've lived in the millennial generation and now we are seeing the Gen Z generation.
Nasikia wanatuita zillennial.
Haina shida. Haina shida.
Mimi ni millennial haijaiva fiti. Lakini hapo kwa Gen Z is where I draw the line.
Mimi nataka ucompare ukienda hospitali wakati wa millennial na ukienda hospitali wakati wa Gen Z. Prescription ya madokta. Nataka
Bro, kitambo unajua hadi before tuende sana. Shosho yangu before adungwe sindano alikuwa anaona ametibiwa. So the doctors, eh? The doctors could fake an inaitwangwa invasion ama nini?
injection.
Injection. Ah, kuna za way infusion ama sijui kwa ile za mzizi. Wangefake hata heri wamdunge maji bro. Because walikuwa wanasema hiyo faith yake hiyo ndio inachangia yeye kupona bro.
Exactly.
Now bro, when I try to go to study the contrast between the current the new generation doctors and them days sisi tuki come up jo, is very different. Kitambo ulikuwa unaenda kama for example pale Khwisero. Tulikuwa tunaenda clinic Khwisero inaitwaje, dispensary. Unaona, unaingia unajiandikisha kitabu, unaambiwa kaa pale kwa line, daktari atakuja kukushughulikia. Unaona, wanaitwangwa, are they called clinical officer ama ni watu tu walikuwa wanajijazia kabisa?
Ni clinical.
Kwa pale anakuja anakuuliza umekuwa ukifeel aje, unampea history ya vile ulianza kuumwa, unaelewa? Anaandika chini, eh? Anaandika, anaandika, yani ameiva bro. Sasa akikuangalia hivi na hizo history umempea, anaweza kuangalia hivi ajue what is troubling you. Anaweza kuambia either anaweza kutuma kwa pharmacy direct ama akutume kwa lab. Unaona? Akisikia tu history yako venye unaeleza venye unasikia bila kutoa simu na kuingia Google ama ChatGPT.
Yes.
Unaona? Na bro, ulikuwa unapewa hiyo dose within 2 days unaanza kusikia nafuu. These days bro, it's quite different.
Niambie.
Our current generation doctors, they call themselves doctors in town. They are very lazy bro. I don't know, shuleni TikTok tu ama nini, sielewi bro.
Set up your training.
Bro, unaingia, ngoja kwanza nimalize bro. Unaingia hosi hivi, especially this private hospitals ziko mtaani mtaani hizo. Bwana, hizo ni biashara za watu. Tell me why. Tukienda kwa in old days, tukienda kwa OC, daktari anaandika vitu zako chini, anaandika chini, anaandika chini, anakutuma nayo lab, unapima kitu fulani fulani. Huyu unamweleza naye anachukua simu bro, anaingia Google.
Ndio nakwambia hiyo ni training setup.
Now it's even more worse. It's even more worse since AI ikuje, wanaingia ChatGPT direct. Sasa unamwandikia symptoms, badala yeye afuate vitu alifunzwa class, Yana hizo sasa ni kama, so what's the need of going to the hospital? Juu sasa kama unamwambia chenye unamwambia ndo anaandika kwa ChatGPT.
Si niandike hapa na alafu niende ninunue dawa.
And that's the reason why we are having a problem of misdiagnosis. There is this thing ati mtu akiangalia mtoto na hawezi fathom ni nini inasumbua mtoto, anasema ni blood infection. Oh, go and do full hemogram. Full hemogram, wanaenda wanastudy, wanasema oh, ati white blood cells ziko juu, hizi zingine ziko chini. Oh, mtoto hana calcium. Kumbe mtoto ako na homa bro. Hii ni vitu tumepitia, we are not talking something we have not been through. Hizi ni incidents tunapitia every day bro. Unashindwa ni nini?
Kanyagia hapo.
Ngoja kwanza ni wacha
Kanyagia hapo because I have a lot to dig from. Kanyagia hapo.
nimekanyaga bro.
Right now niko na patient.
Yes.
Huu patient issue ni high blood pressure. Huu patient amefika point hasikii kitu mtu anasema. Huu patient amepelekwa akapigwa x-ray. Kupigwa x-ray, wanasema x-ray haionyeshi chochote. Aende apigwe nini? MRI. MRI inasema hakuna chochote. So dokta mwenye amesoma MRI anasema huyu alikuwa amepewa wrong.
The prescription.
Yes, ndio imeleta ile shida. What could contribute to this? Because huyu ni mtu ambaye ni mtu
Ni mtu ako na tajriba.
huu mgonjwa already ni diabetic.
Ehe, ni mtu. Yes.
So how do you give her a wrong prescription?
Yeah.
Tuendelee.
Incompetence in our health sector.
Yes.
Bro, mimi nimechukua mtoto.
Is it practitioners or is it the trainers?
I don't know where the problem is. Is it ni trainees?
Si trainees.
Ni trainees bro. Let us look at this. Kwani lecturer anafunza hawa watu akusoma time ya hizo enzi? These students are lazy in class bro.
Sasa nataka niondoe students hapa.
Mi lazima niwaweke.
Nilaumu lecturers ama nilaumu wenye wanafunza hawa watu.
Why?
Tutumie tu hii ya mheshimiwa, asitukasirikie, lakini ni kitu tulisikiliza jana.
Mheshimiwa nani?
Mheshimiwa ni Babu Owino.
My MP.
Ben Sirkal anasema Babu Owino used to do what during exam?
Ben Sirkal anasema Babu Owino used to threaten the administration. Ndio wampee points.
Okay, when you come to KMTC, nipatie the picture ambaye ni ya wasichana wa KMTC
They are very generous, for lack of a better words. What they do ni sherehe na pornography shule.
na watu gani?
Walimu.
Alafu, so whom do you blame? Whom do you blame?
The administration is fucked up.
Bro, umekuwa mgonjwa for I think 6 months.
Yes. Bro, before uende sana bro.
Ndio maana nilikuwa nasema naongea alafu nikuachie sasa.
Oh, sawa. I have another case yenye imetrend sana TikTok for someone that I know closely.
Umekuwa sick for 6 months I think.
Yes. Aiya bro. 6 months nilikuwa mbaya zaidi.
Six. Yes.
Oh, we will come there. Yes.
Tukaenda mpaka tukanunua herbal ambaye ndio ilikurudisha sasa.
Yes. Ikani reset bro.
Because ule mtu wa herbal alitusikiliza.
Yes.
Ni X.
Ako na tajriba.
Ni generation X.
Yeah man.
Ye alitusikiliza na akasema hii hapa chukua. Hii ndio dawa itakufanya nini?
Itaniponya.
Itakupona.
Kwanza kabisa akanipea kitu inaitwa super detox.
Yes.
Hiyo sasa inaenda kutoa hizo takataka zote nilimeza nikadungwa kwa mwili zote.
Zile ulipewa wrong prescription.
Ziishe.
Sio takataka, sema wrong prescription ulipewa hiyo.
Ni takataka, but it did not do its purpose.
Endelea.
Sasa venye nilimeza hizo dawa bro, za nikapewa super detox, nijidetox kwanza.
Yes.
And then nikapewa ingine ya kuboost immune. Bro, kama kuna mtu alikuanga na shida ya homa sana ni mimi. Yaani ilikuanga inashikanga one, hata ikikushika wewe mimi naipata. Yaani tukikaa tu na mtu bro, it's been a year. It's been a year bro. Mimi sijui homa ni nini.
Hauitambui.
Tangu nikunywe hiyo dawa ya kuboost, ni supplement but ya organic, ya kienyeji.
Ya Gabriel.
Food supplement, yeah. And it's not cheap, guys.
Hatusemi jina ya kampuni.
Hatusemi jina ya kampuni.
But rafiki yetu anaitwa Gabriel.
Bro, hiyo ndo kitu ilinisimamisha. You saw me.
Exactly. Si mimi ndio ulinipigia story ofisi nikakwambia tuende, kuna beshte yangu wa Herbals.
You saw me
Akusikilize.
Now this problem, it started with one single misdiagnosis. Bro, I was misdiagnosed. Nilikula chakula mbaya somewhere nikiwa nimetravel. And then kukaa Nairobi nikaambiwa nasikia some bloating na nini. You know what I was told? Nilipelekwa wakanipima damu hawapati kitu. Kama mmenipima damu na muoni kitu.
Kwa nini unaniandikia dawa?
Kwa nini You know what they did?
Kuna dawa ya kutibu kitu haionekani.
Waliniandikia amoxicillin na sijui nini, wakaniambia hiyo ni pneumonia, ulikaa kwa baridi kwa matanga utapona. That was the beginning of my problems, bro. That was the beginning of my problem. Bro, hii kitu inanisumbua. Hey, nimemeza dawa imeisha. Sioni any change. Nikasema no, I need to change a different hospital. Nikaingia hiyo hospitali. Jamaa fulani akaniambia, bro, tukutakupima stool. Unaona? Na damu both. Wakapima damu, hawakupata malaria. Wakasema ni typhoid inanisumbua.
Walipima typhoid.
Walipima stool, wakapata ni typhoid inanisumbua.
Wakapata typhoid. Mi nataka madaktari watuambie.
Nikaingia medication. Nataka nimalize hiyo story. Kuingia medication bro, nikadungwa dose full ya typhoid. Remember, nimedungwa dawa zingine ya pneumonia dose ya 7 days, na hiyo hufai kuruka, ukiruka wanaanza fiti.
So lazima umalizie.
Bro, nilikuwa nadungwa hiyo sindano, wakati nimedungwa kifua inajaa. Siwezi pumua. Mpaka najificha bro, sitaki hata watoi wanione, sitaki hata wife wanione because
Na unakuwa irritated hata unaona nikawa nakusumbua sasa.
bro, mi nilifika mahali nikaona mi naenda.
Naishia.
Sipumui bro, na struggle ku breathe mpaka naamuka na ng'ang'ana. But sasa nikiona watu wakikuja najificha. I don't want to show them that I am this weak because hao ni watu wananiaminia, unaona? Nikaanza sasa dose ya typhoid. Hiyo typhoid kusema ukweli nilipewa dawa nikaona ni kama imereduce kidogo hiyo issue. Na nielewa. Then kutoka hapo sasa hizi dawa zote nimekuwa nikimeza na hazinifanyii kitu, kumbe ziliacha shida kwa tumbo bro. Zimeua the good bacteria in the gut. You know antibiotics bro, si mchezo. By the way, antibiotics, usiwahi meza unprescribed antibiotic at easy over the counter medicines bro.
Walikosa kazi. Walikosa kazi wakasema tunafanya kazi yeyote sasa.
Na wanaitisha ganji bro. Hizi vitu si ati wanakuhurumia, ni ganji, you are giving them some 10K nini, 7K kila unaenda, unaona? Hey bro, kumbe tumbo yangu now is on fire. Wacha tumbo ianze kunisumbua.
It is cooking.
Bwana, tumbo ilinisumbua, gasi inakuja inanipanda inanichoma mpaka kifua bro. Ai. Sema hii si ni kansa hii ama ni nini hicho? Kumbe nikasema sasa mimi naenda kubadilisha diet yangu. Sasa ninapiga research. Unajua mimi ni mtu organic. Actually mimi mambo ya hosi mimi huwa sipendi. Mi every time na get sick, kitu ya kwanza ni kukimbia moshadha. Nikunywe aloe vera na vitu kadhaa.
Oya, sio moshadha ya hapa Kiambu. Huyu jamaa anaenda all the way to Kakamega kutafuta dawa ya kienyeji.
Mandejo far west, far west. Napiga hizo vitu. So niliendanga mshada kwanza nikapewa mshada nimeenda kama mwili imereduce. Juu nilikuwa nimeacha diet bro. Ugali skuli, imagine Mluya bro kuacha ugali for 6 months sikuguza ugali, sukari siguzi. Nakula tu green banana, fermented cabbages na nini nini. Mwili ili reduce bro, nilikuwa natembea hivi watu wananiangalia hivi wanashtuka man. Hii mwili watu wanaona hapa sasa bro imekuja in the last 2 months.
Nasikia jina ya Kakamega ilikuja sababu yenu na ugali.
Kaka, mzungu alimega ka ugali. Wakasema haha mega, yani kamemega, kamemega ka ugali.
Akalishikilia hapo kidogo. Tupige TBT.
Ehe.
You know, we make it hot.
Huyu alikuwa anaitwa nani huyu?
Huyu ni Nazizi.
Nazizi na nani? Waire.
Why the love child? Usiende sana bro, watatudrobishia nini? Usiende sana bro.
Tunarudi.
Umeona joto imekuwa mingi sana. Hadi ukasema uniekee kangoma disi nitulie jo. What am I trying to say, bro?
Heartbeat iende ya kawaida.
Hii problem imenicost pesa. I reached a place singeweza kufanya kazi hata. Bro, for a half a year sikufanya job yoyote sana, kula savings na nini. Nilisota to the moon and back, bro. Sasa ndio nimeanza kurudi bro, because I'm a fighter manze jo. Unaona? Mimi ni ghetto youth man. Lazima ni fight nirudi back. Na I'm coming back vibaya sana. Sasa nakuja nikiwa bola deadly. Unaona? Hii kitu, hii shida yote ilianza na watu wa ChatGPT na Google. Right now hata si umeona nimekuja na dawa ingine ya kuosha mwili sasa. Yaani mimi ni maherbal tu bro. Mimi ni maherbal.
Kuoga nje au ya kunywa?
Kudetox, kudetox, kudetox.
Oh, saa hizi unaenda peke yako kutafuta dawa.
Yaani sitaki hata kungoja nigonjeke.
Now, ukienda hospitali kitambo, tunakubali the world is digitalized.
After 3 months na detox man. Yes man.
Haimaanishi everything sasa inaenda software.
Yes.
Ukienda hospitali kitambo, hakukuwa na kitu kama computer on the table.
Hakukuwa na
Saa hizi ukienda, ugonjwa inatibiwa kutumia nini?
tunatibiwa na robot. Robot.
Mpaka dawa inaangaliwa hapa, unaandikiwa.
Dawa jo. Inapigwa ma UV rays.
Ule daktari alikwambia typhoid. Nataka hii tusomeshwe na wenye wataalamu wa madawa. I believe kitu inaitwa malaria, cholera, dysentery, typhoid, they are with us all the time.
They are with us all the time.
Zinangojea what to trigger them.
Yes, exactly.
So
Kwanza hiyo kitu inaitwa H pylori. H pylori, everyone has it. Hata sasa ukienda kupimwa, hiyo H pylori results zitatoka positive. Inaitwa Helicobacter bacteria. Hadi nikakuwa mwanafunzi bro, sasa nimesoma.
ule jamaa alifanya makosa. Cause ye aling'ang'ana kutoa typhoid ambaye inaishi na wewe.
Alifanya. Imagine hiyo kitu hata unaweza pata ilikuwa allergy. It was just allergy.
Ulikuwa niambie story ya somebody you know ambaye pia ana suffer right now.
No, it's not sick, eh?
Eh?
It is a case imekuwa pale. Hata ilitrend sana TikTok.
Yes.
Rafiki yangu sana, msichana mdogo Gen Z, namuitanga last born because nimemjua kiundani kidogo. She's a sister to my friend, so she automatically becomes my friend.
Yes.
Naona sahi yeye ni bibi ya tajiri. Wana trend sana, ni jina kubwa, anaitwa Kamwana. But hiyo si jina yake yenye vile mjua nayo. Anyway, ndio jina yake.
Ya usanii, ehe.
Hiyo ndio jina yake ya celeb. Nasikia is one of these forex traders wife, a brother to
One of the
KP. Hizi trade wanaitwanga aja forex traders. Forex traders.
Bada forex sahii ukitaja lazima utuambie ni forex gani.
Any forex tu, wale wanafanya forex kwa kweli kabisa.
Forex hii
Kuna jamaa pale forex anaitwa the baddest, the Mosa. The Mosa.
ndio huyo.
Dem yake sasa, wife yake. Huyo sasa, huyo dem alikuwa na issue kama hii bro. Dem manze jo alikuwa anafanya course ya health pale hivyo MKU. Ikifika dem ameiva keki kabisa ule. Ule tutaitisha ng'ombe mingi. Ameiva jo na amechambua.
Bana, siku hizi hakuna kuitisha ng'ombe mingi.
Tulia bro, tulia.
Ukiitisha tunakuacha na yeye huko.
I will lose my train of thought.
Continue.
Now the problem ni hiyo yenye ulikuwa na bring out bro.
Yes.
Udemu alifanya vitu fiti, akamaliza module yake, akaenda attachment. Sasa lecturer mwenye anafaa finalize hizi vitu zote bro, ampe marks zake, anaanza kumsumbua juu demu amemkataa.
Dem anamkataa, ameanza kumkatia dakika ya mwisho.
Anakatia demu, amekwanga akimkatia all of a sudden, anamtaka demu hamtaki. Anamtaka demu hamtaki. Unaona? Sasa akajua huyu marks simpei.
Bana hakunaga dem anataka mtu.
Ndio hiyo.
Wanaume ndio utaka dem.
Sasa usikize bro, usispoil hii kitu. Usichome. The thing is,
Eh?
Kama huyu dem hangekuwa na mtu anaweza kutokea out vocal kama huyo boyfriend wake amuongelelee. It was even, he even called the nini kwa, na tukaona hadi online venye huyo jamaa alikuwa anajitetea venye aliona mambo zina escalate. Alikuwa amekataa kumpea mask kabisa bro. Reason being alikuwa anataka kufinya huyo dem, huyo dem hataki.
Na nyinyi madem naye mnakuwa wachoyo ni kwa nini sasa?
Si wewe ndio umesema hapa saa hii
Mnakuwa wachoyo kwa nini sasa?
tuna blame administration. Sasa nikwambie apeane alafu akuwe haja perform fit.
Huu dem si umesema alifanya kila kitu fiti.
Alifanya. Sasa usispoil, usiharibu point yako yenye ulikuwa umeileta. Unaona? What I'm trying to show out, unaona? Administration pia iko compromised. There are those who are also paid.
Ni administration. Yeah.
Hizi degree zimejaja hapa sasa hii paka sipo.
Mi siongei kuhusu degree ya saa hizi. Siongei. Tuendelee na story zetu. Tuendelee na story zetu. Mi degree ya saa hizi siongei.
Talking about degree na nini bro?
Sitaki. Bana, because hao watu wako tu hapa, naweza pata nimetaja mtu please.
Unashindwa nasoma saa ngapi?
Wako tu hapa, nitapata nimetaja.
Dan, that's the reason why.
DOG.
DOG, maana DOG. Bana badman. That is the reason why bro. Siku hizi hata ukienda kwa hizi companies wanataka watu wamefanya diploma. Hawataki hiyo kelele ya degree, kelele kizungu mingi Kenya haina fruits kwa kampuni. Sikudanganyi. I am mimi unajua watu wanafikiria mimi ni mtu mrahisi.
Haizalishi.
Mi am a person, mi ni jina kubwa hii country bana as far as Mi ni mtu bro, I know.
We ni mtu.
So degree zenyu joni bombo class fiditingde mnanunua.
Wewe, achana na degree za watu. Mwenye amemuuzia ndio mwenye kosa. Sasa utafanyaje?
That is the reason why we are having quacks in the health sector.
Exactly.
Tumeguzia tu health sector peke yake. How many incompetent people do you know na wako na degrees hapa hivi?
Buildings zina collapse kila siku hapa. Sio health peke yake. Mpaka Jalasa alienda akasimamisha ujenzi. Constituency yake hataki ujenzi kabisa.
Bwana DOG.
Niambie.
Tuingie TBT ingine bro. Hii show inakuwaga moto. Hii show inakuanga moto jo.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.